Kuna hii video ya superstar Vanessa Mdee ambaye amefunguka kuwa alivyokuwa na umri wa miaka 8 alipokuwa anasoma katika shule ya msingi ya Greensteads iliyoko huko nchini Kenya katika mji wa Nakuru. Alipata kuokoka yeye, kaka yake pamoja na dada yake mkubwa ambaye anaitwa Nancy. Sasa walimpa taarifa mama yao na hakuelewa kilichokuwa kinaendelea, na pia Vanessa Mdee alifunguka kuwa kwa wakati huo mama yake alikuwa ni Muislamu, na aliendelea kwa kusema yeye pamoja na familia yake walilelewa katika misingi ya Kikatoliki na baba yake pia alikuwa fronti katika kulitumikia kanisa. Sasa Vanessa kwenye video hii amezungumza mengi na akaendelea kusema kwamba watu wengi humpongeza kutokana na imani yake na maamuzi ambayo ameyachukua kutokana na jambo hilo, na aliwaambia mashabiki zake kwamba harakati zake zilianza zamani sana na muhimu kuwalea watoto katika misingi mema ili kuweza kuwajengea mwenendo mzuri katika maisha yao kama ambavyo yeye aliweza kutengenezewa njia na wazazi wake. Sasa katika story hii, kimoja ya vitu ambavyo huenda hata mimi na baadhi ya watu wengine labda tulikuwa tukifahamu ni hiki cha Vanessa kusema mama yake alikuwa ni Muislamu, lakini namna ambavyo yeye aliingia kwenye ulokole ama uokovu toka akiwa na umri wa miaka 8 tu, tena huko shuleni alipokuwa akisoma nchini Kenya. Sasa video niko nayo, kile ambacho amekifunguka Vanessa niko nacho. Hebu msikilize hapa, anazungumza na wewe shabiki yake ambaye umekuwa ukimfuatilia kuhusu story yake na maisha yake ya wokovu kuanzia akiwa na umri wa miaka 8.
So a lot of people don't know, this is a testimony story time. I got saved at about 8 years old in Nakuru, Kenya, at Greenstead School, which I went to at the time. And it was my sister Nancy and my brother G. I loved them to death. I remember my mother visiting us one Saturday, one visiting day, and we're like, "Mommy, Mommy, we got saved, we got born again." And my mother was a Muslim at the time, and she was like, "What is that?" She knows what it is, but she was like, "What nonsense." We grew up in a Catholic home. My father was a Catholic. And so we were big church on Sunday, Catholic church on Sunday, Catholic choir, all that good stuff. Now, baba alikuwa hadi mkuu wa kanisa, alikuwa yani mzee wa kanisa, alikuwa na vitu vingi vya kanisa, anashughulika kwenye mambo ya kanisa. Anyway, it's funny that now when people say to me, oh, I mean, I've been seeing it a lot in the comments. Oh, it's so nice that you've given your life to Christ. My life was always given to Christ. It's just that I had backslid. I wasn't living right. And I wasn't a great example of that. And obviously there's no such thing as a great example because God wants us to come as we are, and he will work on our hearts and transform us in the process. But I say all of this to say I'm a living testimony of teach your kids young. I'm paraphrasing, but the Bible says, teach your kids about God early so that when they grow older, they don't stray away or stray too far. They'll always find their way back, which was me. Throughout my career, throughout all the things that I did, I always felt a deep conviction and I always felt like a pulling. And so that's my story. I'm happy to share. And if you are like me and you feel like it's too late, or you've done too many things wrong, or you're not in the right standing, there's no such thing. Jesus loves you.